Utambulisho mzuri ni ule ambao hutufunulia mambo mbalimbali ya umuhimu kuhusu eneo unalotoka, ambapo katika eneo tutajua pia historia ya jina la eneo husika, wenyeji wa eneo husika, yaani kabila, lugha, mavazi, vyakula, dini, ngoma zao na vivutio vilivyomo katika eneo husika. Utambulisho binafsi tuliouzoea ambao ni majina yetu, majina ya wazazi wetu na ndugu zetu na marafiki zetu au shule zetu, hautoshi kuwafanya wanaotusikiliza wavutiwe na utambulisho wetu. Utambulisho wetu ni utalii wetu. Kutokana na utambulisho, tunaweza kuwavutia watalii kuja kujionea vivutio vya eneo tunaloishi. Kwa majina naitwa Karen Michael, naishi Vikindu, hupatikana wilaya ya Mkuranga katika mkoa wa Pwani. Vikindu ni mojawapo ya kata maarufu katika wilaya hii ya Mkuranga. Hii ni kwa sababu ya jina la Vikindu ambalo limetokana na mmea maarufu wa ukindu. Majani haya ya ukindu hutumika zaidi katika ususi. Ukindu huweza kutengeneza mikeka, kofia, paa la nyumba, mavazi na ubunifu wa kila aina. Mmea huu hupatikana katika maeneo ya maji mengi kama vile mito au bahari. Karibu Vikindu. Karibu uone maajabu ya mmea wa ukindu. Vikindu kivyetu vyetu, ususi ni jadi yetu. Ulishawahi kuona mavazi ya ukindu? Kata ya Vikindu ina vivutio vingi. Mojawapo ya vivutio vyake ni wenyeji wa mji huu wa Vikindu. Wenyeji asilia ni Wazaramo. Wenyeji hawa hupenda zaidi ngoma. Ngoma yao maarufu huitwa mdundiko, ambalo limetokana na neno mdundo. Ama kweli ya kusimuliwa hayashibishi macho, bali hushibisha masikio. Karibu mgeni wetu, jisikie nyumbani. Ngoma ya mdundiko ni ishara ya umoja, mshikamano na upendo wa jamii ya watu wa Vikindu. Ila kwa wageni ni ngoma inayowakaribisha nyumbani, maana mgeni hafaidi mpaka awe mwenyeji. Ngoma hii maarufu ya mdundiko inaposikiwa na sikio la Wazaramo, huwa radhi kuacha mboga jikoni na kuifuata huko iendako. Hii si ngoma tu, bali imebeba ujasiri, furaha na asili nzima ya Wazaramo. Raha ya mdundiko imewakusanya makabila mbalimbali wahamia Vikindu. Sasa Vikindu inakaliwa na walowezi wa makabila tofauti tofauti: Wazigua, Wamakua, Wamakonde, Wapemba na Waunguja, na Waarabu wamo nao kufurahia mdundiko. Ngoma ya mdundiko raha ya kedera. Karibu ukaribishwe na mdundiko wa hapa kwetu Vikindu. Vikindu ina mito ambayo ina kambare. Vikindu ina hifadhi ndogo ya msitu wa miti. Hapa si miti tu, bali ni msitu uliokusanya aina mbalimbali za miti na majina yake. Ukifika hapa katika hifadhi ambayo ipo kilomita 4.1 kutoka Kongowe, ambapo ndiyo mpakani mwa mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, ambako ni kusini mwa Dar es Salaam kuelekea mikoa maarufu ya Lindi na Mtwara Kuchele. Hifadhi hii ni urithi wetu na vizazi vyetu wana Vikindu. Ina wanyama na wadudu wa maajabu kama vile elephant shoe. Huyu ni panya wa maajabu mwenye mkonga mithili ya tembo. Haya ni maajabu yetu wana Vikindu katika hifadhi yetu ya Vikindu. Panya huyu anazidi yule wa samaki mchanga. Karibuni wageni. Wageni kwetu ni watalii, wala sio wafalme. Wageni mnaweza kulala humu msituni. Msitu huu una amani, shangwe, furaha na utulivu, sifa ambazo wenyeji tunazo. Kabla msitu huu kujulikana kwa jina la Vikindu, mnamo mwaka 1947 ulitambulika kama Lindi Maji ulipokuwa umeanzishwa na wakoloni, ukiwa na jumla ya hekta 1690, hekta zilizosheheni aina 65 za miti ya asili kwa ajili ya dawa na mbao kama vile mkongo, mkunachuma, mtete, mpilipili, mkuruti, mkwee, mtalala, mbula na mtunda. Yapo pia mabwawa makubwa mawili ya asili yenye samaki na vyura. Wakati wengine wakisubiri msimu wa mvua, Vikindu tunatamba na mito yetu miwili isiyokauka maji mwaka mzima. Maji yapitayo katika daraja la asili lenye urefu wa mita 52 katika mto Mkangazi. Kima, tumbili, nguruwe pori, digidigi, paa, ngiri, nguchiro, chatu aina ya black mamba ni kati ya viumbe vinavyopatikana Vikindu. Vikindu yetu ina jumla ya makazi 32,788 yanayokaliwa na wakazi takribani wanawake 62,428 na wanaume 55,782 kwa mujibu wa ripoti ya sensa ya taifa ya mwaka 2022. Wengi katika kabila hili la Wazaramo hupendelea kula wali, ugali wa muhogo, ugali wa sembe, chapati kidogo na maandazi. Karibu Vikindu, karibu uone maajabu ya mmea wa ukindu. Makala hii imeandaliwa na mwandishi Karen Michael, huduma ya wana mwaka 0 hadi 14, Pete ya Muhuri International Ministries, Dar es Salaam, Tanzania. Na msimulizi wako ni mimi Mary Kopwe katika kipindi hiki cha Yaliyojiri Ndani ya Wiki.